J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Right, tuko na exclusive interview na Fumau bin Mjeje, Fumau mshairi maarufu sana. Tuko hapa makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans, tunapiga story kidogo hapa. Yes, kuweza kufahamu nini kile ambacho yeye anakifikiria kuhusu klabu yake, vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa. Na leo lilikuwa ni zoezi zima la unywaji supu, ile supu day leo imefanyika vizuri tangia majira ya asubuhi, mvua haijaweza kukatisha zoezi zima. Tukisema zoezi kama kula ni mazoezi, vya hapana, ni starehe nzima ya kula. Niko na Fumau hapa bin Mjeje, ni aje?
Fresh.
Shwari kabisa.
Good kabisa.
Mapema sana leo naona umejitokeza Jangwani.
Na nimeshiba, si unaona kitambi?
Umeshiba bwana. Chapati ngapi leo zimeenda hapo?
Mimi nimegonga chapati 10.
Chapati 10. Lakini ilikuwa inatakiwa chapati 5 tu. 10 vipi tena?
Mimi njaa zangu si unajua tena. Mimi natoka na mia rosto jana sijana, afu unajua uniambia eti nifuate ratiba hapa ya chapati 5. Nimekula 10.
10.
Na hizo 10 ndo tutazompigia Simba raundi ya pili. Kwanza unaijua supu ladha yake? Ina ladha mbalimbali, supu yetu inavutia.
Wache.
Ina ladha ya Max Nzengeli, Musonda, Azizi, Pacome pia. Ukinywa tunasikia ladha ya Musonda, Pacome, Max Nzengeli na Aziz Ki.
Sasa Fumau, tumeona baadhi ya watu wanakuja hapa ni wengi sana, lakini supu haiishi. Ng'ombe wangapi wamekufa pale?
Watano, lakini wale watano wengine hatuwezi kuchinja, itakuwa israfu. Na mimi siamini
Israfu manake nini israfu?
chezea chakula afu watu wanakihitaji. Kwa hiyo naamini watachoma na nyama za kuchoma hapa.
Okay.
Tunazisubiri kwa hamu.
Wachezaji lakini wamekula?
Meno na ganzi brother.
Sio mkaa wananchi mmemaliza nyama, wachezaji wamekula wenyewe?
Meno lazima wapelekewe. Sasa wasipelekewe. Wala wana ng'ombe wao mmoja wanachinjwa special. Meno na ganzi.
Nyama nyingi sana.
Nyama.
Hatari. Fumau, umemkanda mtani wako bao 5-1. Una nini cha kuongea hapo ikiwa sasa hivi timu yao iko katika sintofahamu, baadhi ya mashabiki wakitaka kiongozi fulani ajiuzuru, wengine wakisema hivi, kila mtu na la kwake. Mwalimu Roberto Oliveira ameacha kazi, ameondoka kutokana na dhahama tunasema ambayo imemkuta.
Mimi namuonea huruma Robertinho, lakini nawaombea kheri hivyo hivyo Simba wazidi kukonfirm. Kumwombea njaa, walituombea njaa. Thibitisha Ahmed Ally alituombea njaa tukafungwa na EF. Na sisi tunamuombea njaa. Tumemfunga sisi na watafungwa mechi ijayo na watakorofishana zaidi na watatimua watu zaidi.
Sasa Simba huyu amecheza na Al Ahly kwenye African Football League, amedraw naye. Goli la kanuni ndilo ambalo limemtoa Simba Sports Club. Jana tuliona picha ya rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi, yuko pale South Africa. Alikuwa na rais wa FIFA na rais wa CAF. Then akaweza kama kuwaambia hivi marais wale wa mashirikisho ya soka makubwa kwamba nimempiga bwana yule jamaa kule goli 5 kwa sababu aliulizia matokeo ya dabi ya Kariakoo. Hii imetengeneza picha gani kwako kama mwana Yanga?
Kwanza inanichekesha. Rais wa klabu ya Young Africans, rais wa wananchi, rais wa Tanzania wa mpira. Mimi namfanyia hivyo. Ameenda kule akamwambia Infantino, bwana, kama uliona video bwana, wale wa African Football League ndio wamekula 5. Infantino akageuka.
Kaondoka.
Kacheka afu karudi. Kani kacheka karudi. Ndio tumwapiga 5, akasema da, mimi nikajua wale nimewaweka kwenye African Football League, rais wa CAF. Nikajua wale ndo Yanga, kumbe Simba. Kwa rais walicheka wote, marais walicheka wote kwamba mtu amepigwa goli 5. Na tunamuonea huruma, na tunamwombea mabaya Simba, lolote baya wakute. Wagombane hivi hivi mpaka sisi tukae sawa.
Kwa hiyo inatengeneza tafsiri gani kwako mwakani African Football League tunategemea Dar es Salaam Young Africans ndio watakuwepo?
Tegemea, yani ile 100% tegemea. Tegemea.
Kwa hiyo anachokifanya rais kinakupa tafsiri gani?
Nzuri kabisa kwenda kushiriki African Football League. Kuna watu wamepelekwa pelekwa, watu wakupasa kushiriki wakina Simba. Kwa kiwango gani alichokuwa nacho? Watu wajipigia tu shwa shwa shwa. Yaani hiyo kikundi cha mtaani. Kachezeni na Simba. Mna mkanda.
Fumau bin Mshairi, tukibaki hapo hapo ni kwamba tumeona Al Ahly ambaye Simba amesuluhu naye, wewe unakuja kucheza naye kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tumeona maneno ya kishujaa sana. Ally Kamwe leo ameweza kuongea, amesema, ametumia kauli ya shosti yake, tunacheza na shosti yake Simba. Wewe inakupa confidence kwamba Ahly unaenda kummaliza mapema kwenye mashindano ya mabingwa?
Na mkanda anamuua, simwachi salama mi Benjamin Mkapa. Nitamfunga kwake na ikiwezekana nitamfunga Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa sio ikiwezekana, na mkanda bado kwao kule. Akikosa sare basi namfunga. Kwanza naanza na Sera Belouizdad na Mnyuka. Hakuna kwenye kundi langu ananisumbua mimi. Mimi pale namaliza top 1, top 2, watajua na wenyewe huko. Chini ya safari.
Pata wapi ujeuri Fumau kusema hakuna anayekusumbua pale, vilabu vya pale vikubwa vikongwe?
Na Pacome Zouzoua na Max Nzengeli na Aziz Ki. Unaogopa nini kulala na kuamka? Vitu kama hivi.
Sawa sawa. Rais wa Dar es Salaam Young Africans yuko Kaizer Chiefs, yuko Kaizer Chiefs pale South Africa. Tunamuona kwenye ile tour yake ya Soweto Derby. Jana imechezwa hiyo Soweto Derby. Unadhani mbali na yeye kuthibitisha kwamba ameenda kuangalia Soweto Derby na kuunga mkono Kaizer Chiefs, nini ambacho amekifuata pale?
Forward. Na ndio inavyotakiwa. Leo hii wanagombana baada ya kiongozi mmoja atoke akatafute watu hadi dogo, wanagombana. Engineer kapanda ndege huyo kaenda kuchukua vyuma vifaa, afu baadaye anza kulaumiana mtu ameenda TAKUKURU wakati watu washaenda kuchukua vifaa. Mtoeni basi kiongozi mmoja akatafute wachezaji. Wamemleta scout ana wa Google tu mtandaoni ana request. Simba unajua ana request wachezaji. Wamemrequest Ngoma akapotea airport, wakamchukua wao, wakasema ameibiwa. Yaani ni vurugu tupu.
Msimu uliopita tulikwambia katika kikosi cha Simba useme wachezaji ambao wamesajiliwa na viwango, kwako wewe ni nani ambao unamuona kweli hapa Simba alifanya usajili msimu huu ambao dirisha kubwa la usajili uliopita?
Kumrudisha Duchu.
Kwa Duchu ndio quality.
Quality player. Fullback ya kulia inayocheza vizuri, lakini wanashindwa kuithamini.
Fabrice Luamba Ngoma,
Amna mtu bwana. Ngoma tumecheza naye mara mbili, anashinda anamshindwa Aucho. Kacheza Tanga vile vile, huku vile vile.
Shefondo Malone,
Mama mama mama, Chefondo la Iloni, watu wanatatua tu, wanapita wanaenda kushinda. Kila mechi ukuta wanaruhusu goli.
luismiquissone.
Mama yule kibonge mayai. Chenga yake moja sasa hivi anatani hivi.
Konye mbabe wenu ni Kibu Dennis peke yake.
Kibu naye hamna mtu, si ndo wale wale wachezaji wanaocheza kama ming'ombe.
Ndio anayewafunga kila msimu.
Kibu unajua ndio hivyo, anabahatisha basi tu. Sio kila msimu, katufunga misimu miwili tu. Na sio ametufunga, amerudisha goli la machozi. Msimu kapata goli la machozi. Vitu kama hivi.
Nani pale Kaizer Chiefs tutegemea na kuja na tua hapa baada ya Engineer Hersi?
Simba amenirequest mimi, unajua mimi mchezaji, kisa nilika bleach.
Simba wame request.
Jamaa, mimi sio mchezaji.
Nani ambaye unategemea sasa anashuka hapa baada ya rais kurudi? Majibu yanakuja nani hapa anakuja forward?
Kwangu mimi Chivaviro na Mpanzu. Kwangu mimi Chivaviro na Mpanzu. Wananchi yule Chivaviro si mnamjua yule? Tulishakutana naye. Basi tulie.
Uelie huyu Mpanzu ambaye anasema wananchi bado hawajamfahamu huyu.
Mpanzu. Mzuri, waingie YouTube wakamwangalie. Ingie YouTube wakamwangalie. Ila wasiangalie kwa jicho la Simba. Simba bwana angalia YouTube. So alimchukuaga Ayubu afa ajaangalia video yake moja aliyofungwa goli, karudishwa mpira kajifunga. Ayubu bwana.
Ayubu mambo mengi bongo tu yamemkuta, lakini golikipa mzuri.
Na yeye mwenyewe yeye pale sasa hivi anasema mimi ndo kipa bora kweli. Ka yule kipa namba 1 ndo ameanza amefungwa 5, anashangaa. Kajitia top 1 pale.
Kwa rekodi za Ayubu, Ayubu anafaa kuwa ndo kipa namba 1 ya Simba Sports Club.
Kabisa kabisa. Manula hamna kitu, alisalimu.
Wana Simba wanakusikia, lakini
Wanisikie na wanitukane na wanifanye chochote, hamniwezi. Nakaa sehemu hizi mbili. Nakaa Mbezi, nifuateni njoeni. Na hapanga mimi kaleti nishapiga, afu msinichukulie baridi. Wewe ushacheza ishi mpangunyi, haniushu. Yanga sehemu zote tupo mpilani, mashairi na ngumi.
ukipata nafasi leo kukutana na ndugu yako Ahmed Ally utamwambia nini? Wote wenyewe mnatokea kusini.
Nitamwambia kwanza, nitampa pole. Nitamwambia ba pole bana Ahmedi, maneno umezidisha hayo, maneno umezidisha mengi, mpira ucheze kwenye mdomo, mpira ucheza uwanjani. Na ndio maana Ally Kamwe kauli yake ilikuwa tabu la kamaliza. Ahmedi hatimaye shwa shwa shwa.
Nikushukuru sana kwa timu yako Fumau.
Asante sana.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.